Na mtazamaji wa Kilwa Online TV, na hapa niko na mdau wa soka nguli Tanzania Maulid Kitenge, na yeye atatueleza jinsi gani alivyopokea timu zetu mbili kwenda hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, ni namna gani tume advance.
Kwanza ni wapongeze kusema kweli Kilwa Online Television. Kusema kweli mnafanya kazi nzuri vijana, nyinyi mnapambana. Sasa swali ambalo umeniuliza kuhusiana na timu zetu za Tanzania, hapa tunazungumzia Yanga pamoja na Simba. Kwanza niseme kwa dhati kabisa haya yamekuwa ni mafanikio makubwa timu zetu hizi mbili kupata nafasi hii ya kuingia robo fainali ni mafanikio makubwa, na hii inaonyesha kwamba kiwango chetu cha mpira pia kinazidi kupanda, kimepanda kwa sababu ukiangalia wote katika timu nane zilizoingia, Tanzania ndio pekee imetoa timu mbili kwenye robo fainali. Kwa hiyo ni mafanikio kwetu, tujipongeze. Tumekuwa tukisema tuna ligi bora, sasa tumeionyesha ligi bora kweli kwa vitendo, kwa maana ya kuweza kuingiza timu mbili katika robo fainali. Kwa hiyo of course timu zetu zina mtihani, maanake Ahli pamoja na Mamelodi si timu za mzaha, haya ni majiant ya Afrika. Kwa hiyo ni matumaini yangu katika mbili hizi, mmoja au zote zinaweza zikatumbukia nusu fainali.
Tuje hapo hapo bwana Kitenge, nani ambao ana mlima mzito kati ya hizi timu zetu mbili, Yanga na Simba?
Ukiangalia kwa sababu hii ni knockout stage, na Ahli kwa mfano inapofikia hatua ya knockout stage kama hii, knockout stage kwa Ahli inakuwa ni kufa na kupona kwao, wanabadilika kweli. Yule Ahli ambaye unaweza kuwa umecheza naye kwenye makundi, akifika katika hatua hii anabadilika. Kwa hiyo nasema hivi, nimeanza hivi kwa sababu baadhi ya mashabiki tena wa Simba walifurahia wakasema, Ahli si timu ya mzaha nayo. Of course anafungika na Simba tu msimu huu walishindwa kumfunga hapa kwa Mkapa, wakaenda naye sare lakini wajipange, wanaweza wakamfunga Ahli hapa hapa nyumbani, kwa sababu hizi mechi unajua unacheza hapa, baada ya siku mbili tatu unageuka unaenda kucheza kwao kule, yani back to back. Kwa hiyo Simba wajipange, wanaweza. Kwa Yanga Afrika ambako watu wengi wanasema ni mlima mrefu, kweli Mamelodi ni timu ambayo inacheza mpira wa kasi sana, lakini kutoe wasiwasi ndugu yangu wa Kilwa Online, Yanga nao wanacheza mpira ule ule wa kasi. Kwa hiyo zinaenda kukutana timu ambazo zote zina press, yani unaweza kuona kabisa yani ile pressing na nini, yani ni timu ambazo kusema kweli zina mpira huo wa kasi. Kwa hiyo kwa hali ninayoiona itakuwa ni mechi ya kusisimua kweli kweli. Naiona itakuwa ni mechi ya kusisimua, lakini kwa hapa Dar es Salaam naiona Young Africans watawafunga Mamelodi. Sasa watawafunga ngapi? Hilo ndio jambo siwezi kulitabiri, lakini hapa Mamelodi atafungwa. Sasa mimi niwaambie Young Africa, mechi hii kwa sababu ni back to back, waimalizie hapa kwa Mkapa,
Wamalizie nyewe hapa hapa.
Manake yule ampige kama ni goli tatu, kama ni goli mbili au kwa sababu ushindi mzuri ni kuanzia goli mbili na kuendelea juu. Kwa hiyo wampige hapa kama goli mbili au tatu Mamelodi, ili katika mechi ya marudiano pale siku tatu nne baadaye pale Johannesburg waingie wakiwa sawasawa.
Tuje kwenye swala la Prince Mpumelelo Dube. Prince Mpumelelo Dube ameandika barua kuondoka Azam. Wewe unafikiria kuna upande mwingine klabu zetu mbili Simba na Yanga hizi kuna watu wamepitisha mkono wa Prince Mpumelelo Dube?
Mimi namuona kabisa Prince Dube akienda kucheza miongoni mwa timu moja kubwa za Kariakoo. Yani hilo halina ubishi. Namuona dhahiri shairi na mfalme huyu wa pale Chamazi, kama alivyosema yeye mwenyewe, imefika wakati na yeye sasa anataka kuupanua ufalme zaidi. Kwa hiyo kijana huyu anataka kwenda kuonyesha umahiri wake, kwa sababu siku zote unajua huwezi kukua ukikaa sehemu moja. Wewe unafahamu kina John Bocco Adebayo wamecheza Azam kwa muda mrefu, hawakukua kivile John Bocco unayemwona leo, baada ya kutoka akaenda Simba. Leo John Bocco mkubwa. Aishi Manula kwa mfano huyo hapo hakukua muda mrefu, baada ya kutoka Azam kaenda Simba, huyo hapo leo tunasema Tanzania One. Kwa hiyo mimi nafikiri Dube naye angependa kusema kweli katika karia yake ya soka aiendeleze vizuri, aende juu zaidi ya pale. Ameipa mafanikio yote, amefunga magoli yote yanayostahili kwa Azam, ameibeba timu ya Azam katika msimu ambayo amechezea. Imefika wakati sasa na yeye anataka changamoto mpya. Azam wawe waungwana, wamruhusu mchezaji huyu akatafute changamoto mpya, na ndio biashara ya mpira. Biashara ya mpira uuzi mchezaji kwa kukomoa, unauza mchezaji kwa kulingana na matakwa ya mchezaji mwenyewe. Mchezaji anasema mimi nataka kuondoka. Kwa hiyo ama ukubali umwache mkataba wake uisha, aondoke bure, ama umuuze upate hela. Na hela yenyewe usitoe hela ya kukomoa ili kuona hii inaweza dau ili watu wasifike, kwa sababu huyu mchezaji mwenyewe anataka kuondoka. Uza biashara hiyo, lete mwingine.
Tuje kutumalizie hili bwana Maulid Kitenge. Jana Young Africans wamepoteza dhidi ya Azam na kwa anaenda kwenye mchezo mzito dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hii inajenga picha gani kuelekea mchezo huo dhidi ya Mamelodi Sundowns? Na jana akapoteza dhidi ya Azam kwa bao 2-1.
Anaiona Young Africans kama hii imewashtua, itawashtua kwa sababu unajua kuendelea kushinda shinda kungeweza kuwafanya watulie, kwa maana hii kidogo itawashtua, wataamka, wataangalia maeneo gani ambayo jana. Kwa mfano mimi napenda kwa sababu Young Africans wana mtu anaitwa video analyst,
Video analyst.
Video analyst yule, video analyst. Sasa yule video analyst kazi yake kubwa baada ya mechi wanaenda kukaa na wanafanya marejeo, wanaangalia, si unaona hapa tulikosea hapa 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 hapa, basi wanarekebisha. Hii itawaamsha Young Africans kwa sababu wanaenda kwenye mechi kubwa kweli. Na of course pia lazima uwapongeze Young Africans, wamecheza mechi hapa katikati back to back, back to back katika siku hizi wamecheza, unawaona wachezaji ile fatiki ile. Kwa hiyo mimi nafikiri hata mashabiki wa Yanga Afrika ukiwaona jana wamefungwa na wameridhika. Sio kama ile unafungwa unatoka nje bana, hii bana timu hatuna timu bana, mimi nakwambia bana huyu Gamondi huyu wamefungwa wameridhika, kwa sababu timu wanajua wanayo. Yanga wana timu nzuri inacheza vizuri, wote ni mashuhuda. Kwa hiyo ndio maana wametoka uwanjani wanasema bana, hii ni leo hatukuwa na siku nzuri kazini, basi wametuwin, ndio mchezo wa mpira. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie Young Africans wakae na wataalamu wao, benchi la ufundi, waangalie makosa ambayo yamefanyika ili kuyarekebisha. Mamelodi si timu ya kitoto. Yaani ukisikia giant ya Afrika ni hii miamba ile.
Alichukua ubingwa.
Alichukua ubingwa. Yaani hao unaona Ahli hao wenyewe wakifikaga kwa Mamelodi, yaani unaweza wakapigwa hata 6 au 5. Hawa Ahli ambao sisi wakati mwingine wakati ule zamani walikuwa wanatupigaga 5 sisi, wao wenyewe wanaenda kukalishwa kwa Mamelodi. Sasa wewe unafahamu mchezo. Kwa hiyo ni timu ambayo inacheza kwa spidi ya hali ya juu. Yaani muda wote wako spidi, haijalishi ugenini au nyumbani. Kwa hiyo Young Africans wajipange, waangalie makosa yao, waende sawa sawa.
Okay, shukrani.
Bwana, nashukuru sana Kilwa Online TV, nyinyi mnafanya kazi nzuri. Kilwa Online TV, hakika mtafika mbali.